Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya. Tupo ndani ya makao makuu ya kikosi cha Valantia Zanzibar KVZ kwa ajili ya kuweza kushuhudia hafla utoaji wa zawadi kwa wachezaji wa timu ya netball ya wanawake ambao waliochukua ubingwa wa kombe la Muungano. Tutaweza kushuhudia burudani mbalimbali. Tupo na kikundi cha Lights Modern Taarab ambacho pia kinamilikiwa na kikosi cha Valantia Zanzibar KVZ. Sisi KVZ Online TV tutaweza kukuonesha onesho hili mwanzo hadi mwisho. Kuwa nami.
Haja yako hukukidhi ulivyotumainia. Wapi mama, haja yako hukukidhi ulivyotumainia. Wataka kuvunja hadhi Mola alonijalia, wataka kuvunja hadhi Mola alonijalia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano hayo yalichezwa kwa mfumo wa ligi na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. KVZ ilicheza na JKU, matokeo ni KVZ 52, JKU 31. Mechi iliyofuata tulicheza na Magereza Tanzania Bara, KVZ 48, Magereza 36. Na mechi nyingine ilikuwa tumecheza na Zimamoto Zanzibar, KVZ 47, Zimamoto 31. Mechi iliyofuata KVZ ilicheza na Afya, KVZ 63, Afya 11. Iliyofuata tumecheza na Mafunzo kutoka Zanzibar, KVZ 46, Mafunzo 32. KVZ tuliibuka na ushindi wa magoli 42, Uhamiaji 33. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa matokeo hayo timu yetu ya KVZ ilifanikiwa kushinda mechi zote na kutangazwa kuwa bingwa wa mashindano hayo kwa mwaka 2024. Pia tunatoa shukurani zetu kwa afande mkuu wa kikosi Afande Shamhuna kwa kutuwezesha kutusafirisha kwenda Dar es Salaam, tukakaa huko kwa muda wote huo mpaka kurudi bila kupata tatizo lolote.
Makombe unayoona pale mheshimiwa, kuna kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuna kombe la Ligi Kuu ya Zanzibar ambalo tumelichukua mara 4 mfululizo kwa uwezo wa wachezaji nilokuwa nao sasa hivi. Pale kuna kombe la Mapinduzi, kuna kombe la basketball na kuna kombe la netball kama sikosei la Mapinduzi vile vile. Kwa hivyo mheshimiwa, makombe yale yote yameletwa na timu ya netball. Wamechukua ya hapa, wamechukua na ya nje. Bado tunajitafuta kwenye timu ya football na volleyball. Lakini kwenye netball sasa hivi tunaangalia zaidi East Africa. Na bahati nzuri kwa taarifa zilizopo, nafikiri kwa sababu hii kitu kiko ndani ofisi yako, tunavyosikia kwamba East Africa inafanyika Zanzibar safari hii. Sasa kama inafanyika Zanzibar safari hii, mcheza kwao hutunzwa.
Nachukua nafasi hii kwanza kuungana na wenzangu wote kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuwa na uhai na kuweza kufika hapa mbele yenu kusherehekea siku hii adimu na adhimu ya ushindi mkubwa, ushindi wa kishindo wa kutetea ubingwa kutoka Tanzania bara na hatimaye mabingwa kutamkwa kuwa ni KVZ. Lakini nachukua nafasi hii kuwapongeza sana wakufunzi mbalimbali ambao wameendelea kuisimamia vema timu hii ya KVZ, KVZ Queens. Kwa kweli you are the real queens of Zanzibar. Na lazima tuseme ukweli kwa upande wa Zanzibar, mpaka sasa hivi muda huu tunaozungumza, KVZ wanaendelea kuwa ni icon ya Zanzibar kwa upande wa netball. Hongereni sana. Na waziri wa michezo nikishatamka hivyo, manake hakuna mwingine wa kubisha, maana mimi ndo nina mamlaka ya kusema nani yuko juu, nani yuko katikati na nani yuko katika level ya chini. Hongereni sana wana KVZ Queens. Lakini nimearifiwa kwamba timu zilizoshiriki ni nyingi kwa upande wa Zanzibar, zaidi ya timu 5 zimeweza kushiriki, lakini bado KVZ walipambana vya kutosha na wakaonesha umahiri katika michezo na hatimaye wakaibuka kwa mabingwa. Hakika mnastahili kila aina ya pongezi. Wito wangu ninautoa kwenu, tusidharau mashindano. Bado tuendelee kufanya jitihada ili tuipeperushe bendera ya KVZ kwa ufasaha na usahihi na kuhakikisha kwamba tunamheshimisha Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, naye si mwingine bali ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Nitaandika waraka maalum kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kumpa taarifa ya ushindi wa KVZ, na ikiwezekana tumuombe miadi ya kutualika walau tukamsalimie ili atupe mkono. Kwa hiyo nitachukua jitihada hiyo, nikuombe kamanda uwe tayari.
Okay, mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, nadhani kwamba umeweza kujionea sherehe jinsi ilivyoweza kufana. Pongezi za dhati kabisa ziwafike uongozi mzima pamoja na wachezaji wa timu ya netiboli ya wanawake kwa kuweza kuja na ushindi, na huu sasa umekuwa ni mwendelezo wao sasa kuleta makombe ndani ya timu ama katika kikosi cha KVZ. Wasichoke. Pongezi zitakuja nyingi sana kiupande kwao kila watakapoweza kufanya vizuri. Ulikuwa nami Abdulatifu wa habari na picha KVZ, ila usichoke kusubscribe na kulike na kucomment chaneli yako pendwa ya KVZ Online TV. Bye bye.